Nyumba yeyote baba akiwepo, watoto wanakuwa na uhakika na chakula, lakini pia wanakuwa na amani zaidi kwa sababu wanajua yes, that is home. Lakini pia muda wowote ambao mfalme anakuwepo katika himaya yake, basi nchi pia inakuwa na usalama kwa sababu wanakuwa na uhakika zaidi kwamba mfalme yupo. Na hii ndiyo inayokuja kuthibitishwa kwa vitendo kabisa mara baada ya mfalme Ali Salehe Kiba almaarufu kama King Kiba kuachia EP yake ya Starter. Imezungumzwa na watu wengi, imezungumziwa mambo mengi sana, lakini umeshajua kwamba hii ndo EP ambayo imekuja na rekodi ya tofauti sana. Kwanza kabisa, cha kwanza, hii ni EP ya kwanza ya Alikiba tangu aanze muziki wake zaidi ya miaka 20 iliyopita. Being in the game 20 years is not a simple, wala si kitu cha kukichukulia poa. Ameachia EP yenye jumla ya nyimbo 7 ambayo kiukweli ilisubiriwa kwa hamu sana, inaitwa Starter, na ni kweli ni starter vile vile kwa sababu tunategemea kutoka kwenye hii EP tunaweza tukapata album muda wowote kutoka kwa Alikiba. Ninavyomfahamu Ali, sidhani kama anaweza akatoa album mwaka huu, sababu tulikuwa tunatarajia album toka mwaka 2022 kama sikosei, lakini akaahirisha kwa sababu alisema kuna album itafuata na si mtu wa kukurupuka. Though kuna mabadiliko makubwa sana kwenye game yake, sio mtu wa kulaza damu saizi na fight sana, lakini pia anakimbizana na Generation Z ama Gen Z ambao kwa sasa wanakuja kasi sana. Kwa haraka haraka ni EP yenye nyimbo 7, namba 1 ikiwa ni Nahodha, namba 2 ikiwa ni Top Notch akiwa amemshirikisha akimvuta karibu mdogo wake Mario, namba 3 ni Heri, namba 4 inaitwa Hatari akiwa amemvuta mdogo wake J Melody. Hehe, Hatari. Hatari ni hatari kweli kweli. Moja kati ya my favorite song kwenye hii EP. Lakini pia kuna namba 5 inaitwa Bailando akiwa na The African Princess Mama Naya. Mama halali kabisa wake Naya, mke wa Billnass, na maanisha Nandy. Namba 6 ipo Chibaba amesimama mwenyewe, na namba 7 ni Nahodha Caustic. Moja kati ya kitu cha ajabu ambacho kimefanyika kwa Alikiba ni kwamba humu ndani kila mtu ana wimbo anaoupenda. Though imeonekana kabisa Hatari pamoja na Top Notch imekuwa na wafuasi wengi sana, lakini Nahodha pia ni ngoma ambayo watu wengi wameifurahia. Usisahau Bailando wengine wameichagua vile vile. So ni dhahiri kwamba jamani, mtu ambaye ametoa nyimbo watu walizokuwa wakizisubiri na wamezigawana. Lakini kingine kitu ambacho watu wengi wanakizungumza ni kwamba Ali Salehe Kiba kupitia hii EP yake amekuja kuthibitisha kwamba yeye hakika ni mfalme wa Bongo Flava, na hili jina hatuna ubishani tena, kwa sababu kwenye hii EP amejidi kulitendea haki kabisa. Ni EP ambayo ni total pure Bongo Flava, hupati jin nyingine yoyote ya muziki tofauti na Bongo Flava humu ndani. Lakini si hivyo tu, mbali na kuwa na full Bongo Flava, pia ni nyimbo ama ni EP ambayo hakuna melody ambayo inafanana na nyenzie, lakini pia aina ya beats zilizopigwa. Kwa mfano kwenye Hatari, Genius Genie X66 ametisha vibaya mno. Ni moja kati ya watu ambao wamefanya production ya hii ngoma. Ni ngoma kali kabisa. Mafeeling kahusika mle ndani, kuna producers kibao ambao waliwapa shavu Alikiba, na ameonyesha kwa namna gani anaweza akafanya na mtu yoyote na nyimbo ikafanya vizuri kabisa, kwa sababu ukitaja orodha ya watu ambao wameshiriki kwenye kuitengeneza hii album, mbali na wasanii walioimba, kuna producers kama Mafeeling, kuna Cookie Daddy, kuna Mocco Genius mwenyewe fundi kabisa, kuna Genius Genie, yes, Genius Genie X66, na kuna Alright na akafanya poa zaidi. So utakuja kugundua kuna producers 1 2 3 4 5, yes, ambao wameshiriki kwenye kuandaa hii EP. Mixing na mastering kaifanya Young Keys Morento, jamaa ambaye amespecialize kabisa katika upande huo, anaitwa The Mixing Killer. So Alikiba amekuja kuonyesha njia sasa kwamba naam, ni aina gani ya muziki tunatakiwa kuwa nao, ni aina gani ya Bongo Flava ambayo tunatakiwa kuipraise, ni namna gani tunatakiwa tupite katika mianya ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wanafeli kupita. Kuna kitu ambacho nimekishuhudia alivyokuwa live Akizungumza safari yake ya muziki, though anasema katika kitu ambacho anajuta kidogo, labda asingekifanya, kungekuwa na namna yoyote ambayo angeweza kupumzisha kichwa chake bila kuteka break. Ile break kidogo anasema akikumbukaga sometimes huwa inamtafuta, though hajuti sana kwa sababu alitamani, alitaka kupata muda wa kupumzika. Alipumzika miaka 3 kuelekea 4 hivi almost. Hakuachia nyimbo yoyote, hakuonekana eneo lolote, hajafanya activities ya aina yoyote, activity ya aina yoyote ile ambayo inahusisha muziki. Lakini bado alijisemea mwenyewe, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alivyorudi wimbo mmoja basi ndo mpaka leo hii tena hajawahi kudrop. So now you can understand why I'm saying that ile kiti cha mfalme it will always be to Alikiba, na hakuna nchi ambayo inakuwaga na wafalme zaidi ya mmoja. The king always be the only one, and that's why album yake ya mwaka 2021 inaitwa The Only One King, na ni miongoni mwa majina ambayo yalipendekezwa na mashabiki zake kipindi ambacho anaandaa album. Alisema ameandaa album ambayo imekamilika, lakini anafikiria ni jina gani ambalo itapendeza zaidi. Of course, Only One King ni miongoni mwa majina ambayo yalipendekezwa. Wengine wanasema King's Back, wengine wanasema King's Throne na mambo kadha wa kadha, lakini Only One King aliona ni jina ambalo linafaa. This time around amekuja na starter. Starter tunaifahamu siku zote ni mwanzo wa jambo fulani, na ukiangalia kwenye hili Alikiba anatutisha kidogo. Yawezekana ikawa na maana kwamba ndo anaanza tena muziki kama tulikuwa tunatarajia ama tunahisi ni mzee. Tutulie tuone muziki ulivyo, na ni mtu ambaye amekuwa busy kwenye mazoezi, mwili wake anaukeep ukiwa fiti kabisa. Si hivyo tu, amezidi kudhihirisha kwamba yeye ni mtu wa tofauti hata anapokuja katika swala zima la kuhudumia raia, kuhudumia watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapenda anachokifanya. Lakini alichowashangaza wengi sana ni kwamba Alikiba alikuwa busy sana na investment ambayo alikuwa ameifanya ya radio na TV kwa maana ya Crown. Watu wengi wameshangazwa kwamba licha ya ule ubize, lakini ametumia muda huu kupika kitu ambacho damn, kiuhalisia anastahili heshima kubwa sana. Alizungumza kwamba alikuwa na ile tour yake ya King ambayo alifanya mikoa kadhaa, ikiwemo na nchini Kenya pia Nairobi, lakini ili stop, watu wakasema ameisitisha. Alikanusha kwamba hajaisitisha kwa sababu aliamua wao na timu yake kufocus kwanza na jambo hili la media. Saizi media iko pale, mambo yatarudi kama yalivyokuwa awali. Kwa lugha nyepesi, inawezekana tutarajie kumuona Alikiba akirudi kwenye tour tena, tutarajie kumuona Alikiba akiwa katika majukwaa tofauti tofauti kwa ajili ya kuipromote hii EP. Wapo wanaosema imepoa, lakini yeah, hii imeshavunja rekodi. Sasa kitu usichokijua ni kwamba mpaka sasa ni EP ambayo tayari imeshakuwa namba 1 kwenye EP zinazofanya vizuri zaidi sasa uko Apple Music kwenye kipengele cha top album. You see? Kwa ukija kwenye top album saizi unamkuta Alikiba yuko pale ananing'inia kama ni number 1, namba 1 kupitia EP hii. Yes, starter. So shout out kwa all producers ambao wamehusika kwenye hii EP, lakini kwa wasanii ambao wameshiriki kwa namna yoyote ile. Alikiba saizi amekuwa akitumia sana wadogo zake anapokuwa na jambo anawaita studio kushirikiana kwenye mawazo, lakini pia management nzima Aidan na wengineo, hakika wanastahili kuwa hapa ambapo Alikiba anawapeleka. Hajawaangusha na ametutendea haki pia mashabiki wa muziki mzuri. Shout out to the king, and whenever you speak or you pronounce the name of Alikiba, you better put respect on it. Hatua TV with you everywhere.